Naam, shukrani sana kwa kuendelea kutazama Mizizi ya Habari na karibu kwenye sehemu ya pili ya Mizizi ya Habari. Tukielekea Kakamega ni kuwa biwi la simanzi limetanda katika mtaa wa Mawe Tatu, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya jamaa mmoja kumchinja mkewe na baadaye kujitia kitanzi kufuatia mgogoro wa kinyumbani. Haya yanajiri baada ya vijana sita katika kaunti hiyo kutiwa mbaroni kwa mashtaka ya mauaji.
Wingu la simanzi ndilo linalotukaribisha katika mtaa wa Mawe Tatu, eneo bunge la Likuyani, kaunti ya Kakamega. Hii ni baada ya jamaa mmoja kwa jina Noah Nyangala kumchinja mkewe na kisha baadaye kujitia kitanzi kwa madai kwamba mkewe alikuwa na chovya asali nje ya ndoa yao. Kulingana na nduguye Matrin Wanjala, aliyekatwa kwa upanga na mumewe, ni jambo la kutamausha ambalo kama familia hawangetaka mtu yeyote apitie. Kwa upande wake, mamake na babake kijana huyo Bi Alice Simiyu na Shem Luchuvisi walithibitisha kuwa wawili hao wamekuwa na ugomvi kuhusiana na suala la mpango wa kando, jambo ambalo alisema ndio chanzo cha mauti hayo.
Nikakuja nikaitana kwa mlango, Nyangala Nyangala akuitika, Meti Meti akuitika, Maria akuitika, nikaita Shar, Maria akuitika. Nikasema na hawa watoto walala usingizi aina gani?
Lakini wasichana, heshimuni mabwana zenu, na ninyi wavulana vumilieni. Ni hayo tu.
Ukiona cha mwenzako chenyolewa, chako kitie maji. Usione mambo yanafanyika kule na unanyamazia. Na pia ningependa ninyi kama wananchi tushirikiane.
Heri kenda shika kuliko kumi nenda rudi. Fanya hima hima, serikali imeombwa. Macho yote kwake, mashirika husika yaangazie masuala haya ili kuzuia maafa zaidi. Jama Kiboi, KUTV.